Nana mimi na wakubali sana. Wewe tulia kesho uone.
Kwa kesho watu hawakai kinyonge.
Hawawezi. Yaani una uhakika hawawezi.
Kwamba muda huu watu watakuwa wanapika pika vitu huko.
Hizi timu hawa hazinaga jambo dogo. Wao majambo madogo hawana.
Sasa kwenye speech ya Mo pia, Mo ampiga speech na moja pia kitu ambacho amekizungumzia pia ni issue ya ujenzi wa uwanja.
Yeah. Yes.
Issue ya ujenzi wa uwanja, lakini pia amezungumza pia kwenye issue ya mabadiliko ile.
No.
Sasa hivi kwa bahati mbaya mabadiliko tuliyoanza muda mrefu hadi leo hayajakamilika. Kila kukicha unasikia sababu, mara katiba, mara serikali, mara wanachama. Ndugu zangu wana Simba, mpaka lini hayo? Na wana Simba wamekuwa wakiambiwa mambo mengi kuhusu mimi, mara stoi hela, mara nazuia kadi za wanachama, lakini nimechagua kukaa.
Kimya.
Huyo ni Mo kwenye speech yake ya siku ya leo, na akazungumza mengi, kazungumza hiyo kuhusiana na mabadiliko, lakini pia sasa hivi nimewasilisha pendekezo la bilioni 30 kwa bodi ya wadhamini, na kama watalibariki jambo hilo, hata kesho nipo tayari tuanze kujenga Bunju.
Rais wa heshima.
Uzuri wa wajumbe wote wa baraza la wadhamini wapo hapa, mpira upo kwenye upo kwao, wakikubali tu naweka pesa.
Pesa.
Hiyo kwenye speech hiyo sasa. Yeah, ya Mo, moja ya vitu ambavyo amegusia
Uko chapu. Uko chapu.
Yani moja ya vitu ambavyo amegusia Mo kwa wanasimba kwamba kuna watu wanakwamisha mchakato wa mabadiliko, kuna watu wanasema kwamba Mo hatoi pesa za usajili.
Kweli wewe unaamini hicho kitu? Tajiri namba 1 Tanzania?
Shida ni kwamba hata wanaongea pia ni vyanzo vya ndani.
Mimi kwa sosi zangu tajiri anatoa hela. Wanaofeli ni hao wanaofanya hao mambo.
Kama dirisha dogo ile ndio inatajwa kwamba alikuwa okoti simu.
Story tu. Story tu hizo.
Shida ni kwamba wanaongea watu wa ndani.
Ndio shida. Naona kwamba moja ya changamoto ambazo kila mtu anaongea yake pale. Yaani ndio changamoto moja, kitu ambacho nasema kwa timu wanaowaza mbele au mambo ni ya kuacha. Kila mtu anataka aonekane mkubwa. That's very bad kwa timu ambayo inataka mafanikio. Lazima mkubaliane mnapita kwenye njia gani kama kundi wote kwa pamoja, na neno lenu liwe moja. Sio mwenyekiti wa wanachama anatoka anasema hivi, mwenyekiti sijui wa bodi ya wakurugenzi naye anatoka anasema hivi, rais naye anatoka anasema hivi. Hapo sasa hamwezi mkawa na neno moja, kwa sababu kila mtu anataka aonekane wa tofauti.
Lakini pia inawezekana kwenye ile eneo la kadi za wanachama ana hoja kwamba watu wanavyosema kwamba yeye ndo anakwamisha, yeye anakwamisha vipi wakati upo upande wa uwekezaji?
Ndo hapo nikuulize Bwana Kibe, wewe unaonaje hapo?
Wewe unaonaje?
Wewe unaonaje? Mimi ninachoona sidhani, yani sina facts hapo za kuamini kama hicho kitu ni cha kweli. Ni maneno tu, ni maneno ambayo mimi siwezi yapokea kwa sababu ni kawaida ya vitu ambavyo vinatokea.
Hayo ni
Lakini kwa experience yangu kwa mpira wa Tanzania, moja watu wanaozipambania hizi timu ni hawa wawekezaji.
Ndio.
I'm very sure. Ndio maana watu walipotoka huko wanakwambia hawa hawapo leo, hizi timu kwa miaka hivi karibuni zisingefika hapo unapoziona sasa hivi. Kwa sababu wewe unapata wapi mtu akupa bilioni 30 sasa hivi mfuko?
Ila miaka 10 mingi, yani miaka 10 hadi leo bado watu hawajakamilisha.
Ni mabadiliko. Ya, ni jambo ambalo la kujiuliza, shida inakuwa ni nini? Changamoto iko wapi?
Maana
Maana tunalichambua hapo kila siku, kila siku.
kuna jini mkata kamba huko.
Ya. Kwa sababu kila mtu anarusha mpira kwa mwenzake. Huyu atasema mamlaka, huyu atasema si kwa wanachama, huyu atasema wao wenyewe kwa mwekezaji. Kwa sababu kuna kipindi zilikuja hapa issue labda mwekezaji hajatoa sijui shilingi kadhaa. Mwekezaji akaja hadi na cheki hapa.
Sasa nimeweka mzigo. Na lini ile mimi kwa pia nasikiliza interview yake anasema ameweka ile pesa imekaa tu.
Kaja hadi na cheki.
B20 imekaa tu.
Sema aliweka mzigo kuja mpaka na cheki. Imekuja round ya pili akasema sijui issue inabidi katiba ipitishwe. Okay, Februari katiba ilipitishwa hapo.
Ndio.
Tuliona katiba ilipitishwa. Sasa hivi issue inabaki tena, unasikia sijui mamlaka zimefanya nini na nini. Kwa hiyo nadhani ni jambo ambalo ninakusubiri na kuwaachia wenye hizo mamlaka za kusimamia hilo jambo wahakikishe linafika vizuri, maana ni kitu ambacho kimekuwa kama ni kitendawili, na washabiki na wadau wa mpira wanatamani kuona timu ikifanikisha hilo jambo, kwa sababu inaweza tayari ikawa stable kwamba unajua timu inatoka hapa inaenda hapa inaenda hapo, kwa sababu tayari ile administrative inakuwa kwenye mazingira ambayo ni mazuri na ya mpangilio ambao unaeleweka.
Sawa, lakini kikosi cha mnyama Simba ambacho kinaanza mchezo wa leo mbele ya Police Kenya, golini anaanza Kasari, lakini pia atakuwepo Duchu, Kibabage, Ture, Lushain, Kagoma, Libasse, Ibrahim Jabar, Mpanzu, Morris pamoja na Oura. Au ndio nyota 11 ambao wanaanza. Hii ndio booster ya mnyama kwa sasa.
Booster hii.
Au anakosekana Chama
Hapa kukosekana Chama.
na Dumbia
Mimi na wakati tarehe 12 Dumbia aanzi.
Kwa hiyo yawezekana hii ndio jeshi la kwanza la mnyama.
Bado naamini mwalimu anaendelea kuamini wa kucheza bila mshambuliaji wakati asilia, huku hao wengine wakiendelea kuadapt taratibu. Nadhani atafanya hivyo mechi za ligi kuu mbeleni huko. Ila kwa game kama hii ya Ngao nadhani sio michezo ya kujaribu kwa sababu kombe lile pale.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo inabidi uwe na decision. Na unaweza kuona mara nyingi kwenye matamasha haya, mara nyingi vile vikosi strong ndio vinaanza. Baada ya hapo kipindi cha pili wanacheza dakika kadhaa, kipindi cha pili wanakuja kucheza wengine. Na wawia pia hata urahisi kupasha kidogo, kuonesha performance ile ambayo umezoea kuiona kwa hao wachezaji wao kwamba si kina Libasa au kina Aura, kina Mpanzu. Baada ya hapo kipindi cha pili ndio watakuja hao kina Dumbia, kina nani wengine ili kukeep level ya kimwili pia hao wachezaji kuelekea mchezo ambao huko kesho kutwa hapo Jumanne sio mbali. Ni almost siku mbili tu hapo zimebaki, siku tatu za kwenda kwenye mchezo ambao ni wa muhimu zaidi wa kufungua msimu. Kwa hiyo nadhani ni tutashuhudia mchezo mzuri first half, baada ya hapo tena tutawaona wengine ambao wapate nafasi hao kina Kevin Nashon, kina Semfuko, au ndio utawaona kipindi cha pili wanacheza.
Ndio. Lakini hao ambao tumeona cha kwanza hao ndo wazi kwamba asilimia kubwa hapa ndipo panachezaji.
Kikosi cha kwanza.
Kwa hiyo kama kuna mtu ana mechi ya hivi karibuni na mnyama inabidi aangalie sana, Aangalie hao wa kwanza.
Aje achungulia. Ya.
Namuona Dumbia bwana.
Hapana.
Ila sijamuona bwana ndugu yangu yule bwana, sijamuona Mwangosi bwana.
Mwangosi hajatambulishwa.
Ila kwenye photoshoot muona. Au wameamua labda wamemtoa kwa mkopo.
Labda maybe inawezekana. Sababu kwa choice za washambuliaji Simba walioko sasa hivi kama hivyo wameongeza mwalimu, sioni umuhimu wa Mwangosi kwenye timu.
Ndio.
Utaendelea kukaa benchi, utaharibu pia development ya kijana.
Kwa hiyo bora kama anaenda kupata chaka sehemu nyingine ambapo anaenda kupata nafasi ya kucheza.
Cheza kwa mkopo apate nafasi ya kucheza ya. Sababu tayari wewe kwenye order ile, wewe ni chaguo namba 4, unacheza lini? Maana hata mashindano ya FA huwezi cheza sasa kama ni chaguo namba 4. Kwa sababu kama chaguo namba 1 unaona mwalimu ana opt kwenda bila mshambuliaji wakati kama anacheza na Mpanzu.
Ndio.
Chaguo la pili tuseme labda ni mwalimu. Chaguo la tatu labda Dumbia. Wewe hapo Mwangosi unapata lini nafasi?
Au labda ilionekana labda itegemea labda dili la Selemani Mwalimu inawezekana ilikuwa zito namna kubwa.
Ya, na unaona kwa siku ambazo zilikuwa zimebaki hapa bado kulikuwa update ni kwamba hatakuwepo Simba msimu ujao mpaka tupo hapa siku ya juzi. Kwa hiyo imekuwa ni kama ni habari mpya kidogo. Na unaona mpaka sasa hivi hayupo Tanzania. Kwa hiyo hizo stories ambazo zilikuwa ni za kweli. Yeah.
Kwa hiyo hajaonekana bwana.
Yeah.
Na mimi nilikuwa namsubiri.
Unataka Mwangosi aendelee na Simba?
Sababu niona ile beki Rushaina anamuita Didier Drogba.
Yeah.
Drogba huyo hapo Didier.
Anamuita Mwangosi. Okay. Bado kijana mdogo. Unaona akitolewa kwa mkopo ni wakati wake sahihi wewe wa kuendelea kukua na kupata game time.